Hii hapa sehemu ya pili, ngoma kali wanaita Native Woman aye kutoka wakali kwanza, sambamba kabisa na Catacomb Production, lakini Ajosel Production akiwa anahusika, bila kumsahau Dr. Kibopile, bingwa daktari bingwa magonjwa ya ngozi. Ukiwa na tatizo basi ya afya yako kuhusu masuala ya ngozi, basi mtafute Dr. Kibopile na huduma ni mpaka nyumbani. Kabla tujasonga mbele, kwanza hebu tupate tangazo, alafu tunasonga mbele namna hii bila shaka yote. Twende sawa na moto huu hapa baba. Dr. Kibopile bingwa huyu bila shaka yote.
Over. Them say my game day over. A lot of them call me Amuroba, but my bread, me I know egg. Cause me I come from the gutter.
Ya, huyu anamuita Dr.
I got no
Kibopile, bingwa wangu huyu kutoka kule pande za Mbeya, sambamba kabisa na sister wangu wa nguvu kutoka Mo City pale kwa Wachaga, wazee wa ndisi mingi, au sio bwana?
save me. Them call the man I walk now forever.
Hospitali moja makini sana. Anakuambia tunapima vipimo vyote vya ukweli pale kwa Dr. Kibopile, bingwa huyu. Tuna waganga waliobobea na madaktari wenye uwezo mkubwa ndani ya Ipinga Dispensary pale, yaani ukifika baba, huo moto wake si wa kitoto. Halo.
Sing again. Nowadays me them wanting. I shine bright, almost start something. 007 something. I James Bond me, I shoot something. Hallelujah, glory something. Your favorite boy, me I day panting. I sing dance, I sing holiday. Now give
Ni mtaa Mwanjelwa pale, mtaa Mwanjelwa wa mtaa wa benki ya zamani, ndiko tunakopatikana Mbeya pale bila shaka yote.
play. And girl, you like harder than Johnny Cage.
Naam.
I face up.
Kwa mawasiliano zaidi unaweza kuwasiliana kwa 0767 683 127. Ngoma inakuwa ni moto na vitu vinakwenda mwake bila wasiwasi wote. Dr. Kibopile, bwashe wangu yana noma.
Hallelujah, hallelujah. Oh yeah, bring it back again. Hallelujah, hallelujah. Sing again. Hosanna to the Most High. I know high.
Haya, tunasonga mbele baba, ni sehemu ya pili ya paa. Leo katika nyumba moja alishuka bidada huyu. Huyu mama anaonekana ni mzito mnene huyu, mwanasheria. Hii ni nyumba ya wanasheria wote. Ulinzi ni mkali.
Gabriel, go back to the chambers.
Gabriel
I want you to bring Barrister Philo this minute.
anasema nenda kwenye chemba zote kaniletee Barrister Philo haraka iwezekanavyo. Yaani mwanasheria Philo afike pale nyumbani kwake, aende kwenye chemba zote amlete Barrister Philo.
Auntie, I'm very sorry. I was very busy in the house.
Anasema anti, utanisamehe sana, niko busy sana, siwezi kufulia hizi nguo zako.
Washing your clothes with
Wewe pumbavu.
Huh?
Ha?
Now listen to me.
Sasa nisikilize.
Fails to dry before dawn. You will not like what I'm going to do to you.
Anasema yani nikikuta hujafanya hizi kazi, sijui nitakwenda kufanyia nini.
And see you're tired.
Huyu ndio Nina.
No, you're tired.
Auntie, I'm very sorry.
Unasema umechoka.
I make sure this clothes dry before tomorrow, please.
You better do.
Ni bora ukafanya hivyo. Pumbavu kabisa. Binti hataki kufanya kazi, anataka yeye afuliwe nguo, afanyiwe kila kazi, na ni mtoto wa kike. Akiolewa itakuwaje? Unajua wakati mwingine wadada wanaharibu wenyewe. Sasa huku kwenye ile harusi, ujue binti anakuja sasa kuchukua mkwanja wake. Umeona sherehe ilivyopamba?
Hi. Would you?
Ujue mambo ni aje?
I did not know you were here.
Sikujua uko hapa.
You're everywhere, everywhere.
Nimekutafuta kila mahali.
You don't have to hide anymore. You can come out to the open now.
Sobe, what is it?
Unataka nini Tobe?
Discussing with my husband.
Obia.
Niko na discuss na mume wangu. Sawa, hamna shida.
Oh, eh?
Najua.
I finished. Chicka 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 cha chicka cha chicka cha. Oh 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 oh. I finished the music. I said I should.
Nimemaliza muziki. Sasa nitoe.
You're stupid.
Wewe ni mpumbavu.
Foolish.
Tena una akili.
Stop messing up my big day. With no fear of God. You still open this thing to ask for balance. Come and collect, let me see you.
Basi tulia.
I want that.
Kaambia usubiri.
It's your big day. I don't want to be. I know.
Sikuelewi eti. Nataka hela yangu.
Bros, talk to her.
Ongea naye, anipatie hela yangu.
You stupid.
Wewe ni mpumbavu ni?
Are you crazy?
Wewe ni kichaa.
Think I'm happy with you?
Unafikiri mimi na furaha na wewe?
How you people behave here in this village?
Umekuja kututia aibu hapa.
So this place I'm talking with my wife.
Kwanza niache naongea na mke wangu. Wewe ni nani?
Even after I call you in-law.
Yaani kwa vile nakuita shemeji.
You now.
Eh?
For you.
Nataka hela yangu.
I've already told people why I came late. I've explained to you and I've apologized. I'll change it all.
What's going on? Let's go.
Jamani, nini kinaendelea kutendeni jamani?
So give me
Si hawataki kunipa hela yangu.
Collins.
Collins.
Tell this girl else I will slap her.
Mwambie binti atoke hapa. Kabla sijampiga kibao.
You slap me.
Unipige mimi kibao?
Yeah, would you?
Jaribu uone. Uju. Mume wako anataka kunipiga mimi kibao?
Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go, let's go.
Hela, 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 hela.
Don't worry. You've explained to me. Let me handle it. Let them go.
Kaambia wewe waachie waende.
You give my balance.
Mimi nitalipa hela hiyo.
Go now.
Collins.
Nyie nendeni.
Uju.
Uju.
Our people are waiting for you.
Watu wanakusubiri, watu wanawasubiri eti nyie. Sasa hela yako shilingi ngapi?
15,000.
15,000. Okay, naira. Jamaa akazama mfukoni, katoa.
Have it.
Shika hii hapa.
5,000 naira.
5,000 hiyo.
I don't have much on me again. Okay, yeah. Here's my card.
Kadi yangu hii hapa.
Call me, text me your account number. I will transfer the remaining balance, 10,000.
From the minute I saw you, I knew that you are the only reasonable person in this world. I knew. I knew.
Nilijua wewe ni mtu mmoja makini sana kwa njia hii.
You see it now.
Hamna shida.
Eh?
Akampa business card yake.
All right, all right.
Utapata hela yako, nitanitumia namba yako ya M-Pesa.
It's good.
Haina shida, nitakutumia hela yako.
I may help you to give you money and all these things.
Hiyo sawa.
It's good you're hustling for yourself. Hmm? Oh, but you know what you're going to do? Try and upgrade yourself. Hmm?
Sasa unajua wakati mwingine unatakiwa ujiweke tu vizuri kwenye muziki wako ili ujipange ipasavyo na mambo yako yaweze kwenda sawa.
I'm not saying your music is bad, but at least
Sijasema muziki wako ni mbaya.
Great, Dogini.
Kaambia okay, nimekuelewa.
Again, I actually like it.
Nimeupenda muziki wako. Hamna shida.
Yes, yes.
Sawa, haina tatizo.
That number to collect my money. Yes.
Haya.
I take your money. I'm coming with you. All right.
Binti akapewa keshi yake.
Mom, are you serious?
Mama, uko serious?
Why would they present such frivolous attitude towards a delicate matter like that?
Kwa nini wanaleta delicate matter kama hivi? Hata sijui. Barrister Philo kwa nini anafanya jambo la namna hii?
Send people go to jail in this country. And the funny thing is that they blame the judges, while the lawyers and the people at the judiciary make a whole lot of mistakes every day.
Anasema watu wa mahakama wamekuwa wakifanya makosa kila siku, wakiwapeleka watu jela kwa makosa ambayo hayahusiani. Philo alikuja kimchapa kibao.
How dare you drag my name to the mud?
Kwa nini unapeleka unanichafulia jina langu?
It was Barrister Ike's fault.
Oh.
Anasema ni kosa la Mr. Ike.
You're not the chief prosecuting officer?
Wewe si ndio chief prosecuting officer?
Do you know what it means to send an innocent?
Hivi unajua maana ya kumpeleka mtu asiyekuwa na hatia jela?
A poor man for that matter.
Tena mtu maskini kwa swala kama hili?
I don't care how you're going to do it.
Akamwambia sitajali ni kitu gani utakwenda kufanya. Nawapa masaa 44, masaa 48. Huyu mtu awe ameshatoka jela.
I give both of you 48 hours.
Nimewapa nyinyi wote wawili masaa 48. Kwenda. Na binti alitoka. Kuna watu wanasimama katika sheria na hawataki kuona watu wengine wakinyanyasika.
Okay.
Kaambia okay mama.
It's okay. At least you've done your own part and God will bear you witness.
Kaambia basi kwa vile umefanya kazi yako kwa nafasi yako, basi Mungu atakulipa kwa hili. Haina tabu. Sasa binti huku Tobi leo yuko zake mtaani na mziki wake, anarudi nyumbani kwa anakula ngoma kama kawaida. Anarudi ghetto. Umerudi chap chap nini vipi umefanikisha eh?
Eh?
Ha?
Racha. Papa!
Baba wamesharudi.
What is the problem?
Shida ni nini?
No, when Papa comes out.
Kaambia subiri ngoja baba aje. Ndio utajua shida ni nini.
Come and see who we have.
Baba njoo.
Agaracha. What is the problem now? Nothing is the problem. You will know.
Utajua shida ni nini.
Finally you have arrived.
Hatimaye umekuja eh? Eh?
No, I did not do anything.
Sijafanya chochote.
Don't even talk anyhow here. If you talk anyhow here, you will see.
Yaani ukiongea chochote hapa utaona hasira zetu.
Back now, you bring it for Papa's goat.
Ha?
Else we have problems.
Yaani umletee baba yetu mbuzi, kama sivyo, oh, sijui itakuwaje.
They did not.
Eh?
What are we waiting for?
Mnasubiri nini?
I don't want any problem. I don't want any problem.
Jamani, mimi sitaki shida eh. Sitaki shida. Wakamsearch. Search kila mahali, wanataka hela. Hela ya mbuzi. Tafuta kila mahali. Binti ameficha hela yake kwenye socks.
I don't have any money.
Jamani, sina pesa yoyote.
They didn't pay me where I went. They did not give me any money.
Hawakunipa pesa eti.
They owe me. Hmm? They've not paid me. They've not paid.
Hawajanilipa. Hawajanilipa.
Owe me. They owe me.
Wamenikopa tu, hawajanilipa. Haki ya Mungu.
Yeah, give me that equipment. Eh?
There's no more. Guys,
They did not pay me.
Hawajanilipa, haki ya Mungu.
Those guys, you know.
They did not pay me.
Wakasearch kila mahali. Hawajanilipa na wapia.
How can she must remove her shoe.
Sasa ameficha wapi hela? Wametafuta.
Remove it. There is nothing there.
Hamna eti kitu huku, wakampiga tero.
Nothing there. That's my skin.
Ah, baba hii hapa. Aya, waliipata kwenye kiatu. Wakampiga tero chini chap chap.
They did not pay me.
Hizi hapa.
Look at it.
She.
I told you.
Si nilikwambia?
Hey.
Hela imeonekana. She.
Okay.
Okay.
All right.
All right.
Hi.
Haya.
Sorry, my dear. I'm sorry.
Sasa kule kwa Peter.
No, I know how you feel.
Najua jinsi unavyojisikia, samahani sana.
Happen again.
Alimpigia kaambia hii haitakaa ikatokea tena. Anaongea na Toby.
Oh, okay.
Okay. Anampenda sana mpenzi wake pamoja na matatizo aliyompata na nini.
But okay. Thank you very much. Eh? Please, I'm really sorry. I'm deeply sorry. All right. Hi.
Hi.
Can you imagine?
Hivi utaamini?
This Sobe does.
Huyu Toby.
I told her, look at the kind of songs you're meant to play for this couple. You know I'm supposed to go play DJ work for some traditional marriage. But I gave her the contract. And I wrote down songs that she's meant to play for them. Play all these trending songs, flavor songs. But no, she went and played again the song for the couple. And she's the one complaining.
Sasa anasema ile dili niliyowapa wale watu, nimempa binti dili ili akawapigia jamaa muziki, ameenda kuwapigia muziki wa ajabu. Sasa jamaa ana complain. Jamaa akamcheka akamwambia wewe mwanamke yule hawezi udj. Eh? Mwanamke wa kijijini ule hawezi kitu.
Want to marry? Eh?
Huyo ndio mwanamke unataka kumuoa. Kaambia unamaanisha nini sasa?
In this problem I'm
Eh? Sasa mimi nataka kumaliza ile tatizo, unakuja kuleta lingine.
Please let me rush and see Nina.
Ah.
I will call her to know what.
Tampigia simu kumweleza hali halisi.
Eh? If she's not doing this DJ work well, I will just stop her from doing.
Anasema kama hawezi kufanya kazi ya DJ basi bora nisimamishe muziki.
Just that is the money that she's making for me. If not the money that she gave me the last time, will I be able to do the project we're just doing now? If not that, man.
But you cannot compare it with what you will get from Nina.
I've told you.
Anasema lakini hauwezi kukompea na kitu unachopewa na Nina.
Tell you.
Nina ni mwanamke wa kila kitu.
Life will change. Your life will change.
Mimi nakwambia kuwa na Nina maisha yako yatabadilika. Nakwambia kabisa maisha yako yatabadilika. Mimi nakushangaa wewe sijui unaganda ganda nini.
I will rush her.
Nakuhakikishia.
Rush her. You see, let me tell you, if I'm dating Nina, I can't see any other girl.
Yaani mimi nikimpata Nina na cancel mwanamke mwingine.
Mama.
Sihangaiki naye.
Fair. They must.
Amba mama hivi sio sawa. Wanamnyanyasa sana binti.
Ah, no way.
Hamna njia.
And his family must bring that money.
Yaani haiwezekani, lazima warudishe hii pesa.
Tell him. Go and tell him now.
Nenda kawaambie sasa hivi.
Petting him now, he doesn't understand. I'll change it for him. Oh. I'll change it for him. Anyway.
Haki ya Mungu tabadilika kwa ajili yao.
Give me that money. I'll collect it.
See, I have to call brother and tell him everything.
Ambaye tabidi tumpigie simu kaka tumueleze kila kitu.
My phone is bad, I cannot call. Call him now, let me
Ambaye simu yangu haina balance, naomba uwapigie. Mpigie sasa hivi, sitaki shida na wale watu. Naenda kuchinja mtu eti.
I will handle him, I'll kill him.
Sobe.
Akaambia Tobe,
Don't say you're going to kill him.
Wacha usije ukasema unaenda kumuua.
They must bring that money.
Watarudisha pesa, wala usio na wasiwasi.
Okay, ma.
Watarudisha pesa. Kaambia okay mama.
I'll kill him.
Okay, haki ya Mungu vinginevyo namuua.
Plan. Kill him.
Ase.
I want to share this money so that the whole of us will have a share of it.
Anasema nataka tugawane hii pesa. Sisi wote tuna share kwenye hii pesa. Ya kwako hii hapa.
Onyeka.
Onyeka. Hii hapa.
Ijoma.
Ijoma. Hii hapa. Hizi zingine za kwake.
What is this?
Sasa nini?
You mean out of that whole money in your pocket there, You gave to me.
Yaani kwa pesa yote umeweka kwenye mfuko wako. Hii ndo unanipatia hii.
Rosa.
Rosa.
How much are you expecting me to give to you?
Wewe unataka mimi nikupe shilingi ngapi?
You know the person on the ground.
Eh? Kwani mimi si ndo nilianguka?
You're saying?
Eh?
Your only son, Baragi.
Yaani mtoto wako unampa hivi vichenji.
Was I not the one that has been fighting with you?
Rosanna si ndio huyu anayepambana kwa ajili yako?
And
Eh? Unatupa pesa kidogo namna hii.
Ikarobi, you give me 1,000.
Unanipa mimi 1000.
Papa.
Baba.
Me. Even me.
Hata mimi pia.
Was I not the one who alerted when she wanted to run away?
The whole of you, shut up.
Kaambia nyinyi nyote fungeni mdomo. Fungeni mdomo.
I am the head of this family.
Mimi ndio mkubwa wa hii familia.
5,000 naira.
5,000 tumepewa.
2,000 naira for myself.
2,000 imebaki kwa ajili yangu.
Look, woman.
Angalia mwanamke.
My food. Let me go and take some bottle. When I come back, then I can take it.
Niwekee chakula changu.
So,
wacha nikalete bia zangu. Yaani baada ya hapo
we'll continue to collect the money from her.
Tutaendelea kukusanya pesa kutoka kwake mpaka achanganyikiwe.
Document of that land my late brother.
Yaani atanipa ile document kakaangu aliyeacha.
Look at the way it sounded in your mouth.
Angalia mdomo wako jinsi unavyoupeleka.
You go and drink some bottle.
Kwa hiyo kanywe pombe, sio?
Listen.
Eh?
Next time fight will ensure in this compound, you're going to fight alone.
Akamwambia ikija vita tena kwenye nyumba utakuja kupambana mwenyewe. Nakwambia.
Just be in one corner.
Wewe jifanye tu huko kwenye kona moja.
That Sobechukwu will kill you.
Sasa nakwambia Tobechukwu atakuua wakati mwingine. Shauri yako.
Papa.
Baba.
Make it 1 2.
Hebu tuongezee kidogo hapo.
I'm your only son.
Ambaye na mimi ni mtoto wako wa pekee.
Son.
Nige.
Something.
Niongezee kidogo.
150 to it.
Ha?
Is it because I'm not asking you to return the money?
Mzee atoe kitu. Ndio hivyo.
Another fight oh.
Kuna vita ingine inakuja, shauri yako. Shauri yake atajua mwenyewe.
Add 50 naira, papa. Coordinate check kadiopara. Eh? You are giving me what you are giving women.
Haya, unanipa mimi ulichowapa wanawake. Si ndio? Haya, leo kule kwa kina Nina. Barista Nina. Mlinzi anahangaikaje?
She go play reggae and hip hop day and night non-stop. Everywhere go hot, Baba Sobe, Sobe, Baba Sobe. Money DJ, Sobe go play, Sobe go dance, Baba Sobe, Sobe go shake. She no dey forget her balance. Baba Sobe, best international DJ, Baba Sobe, call Sobe anytime, any day. Baba Sobe, money DJ, Sobe go play, Sobe go dance, Baba Sobe, Sobe go shake. She no dey forget her balance.
Oga, welcome.
Collins alirudi nyumbani.
Welcome, I'm fine.
Vipi, unaendeleaje? Kaambia niko sawa. Mara jamaa akajisikia vibaya. Mungu wangu. Nini tena hii? Oga? Jamaa anajisikia vibaya. Madam. Jamaa bado anakoa. Kabidi mlinzi awai chap chap kwenda kuita watu. Hali ya Collins ilikuwa bado ni mbaya. Mama alikuja, mwanangu. Mwanangu, kitu gani kimekupata? Damu damu jamani.
It's okay, it's okay, it's okay. Let's go inside. Let's go.
Twende ndani.
Let's go inside.
Sasa badala wampeleke hospitali wanampeleka ndani.
Shut up, shut up.
Sorry, sorry, sorry.
Da. Colin alipelekwa ndani.
No, no, no.
Sasa huku jamaa amekutana na binti.
The problem we're having in this country is our leaders
Anasema tatizo tulilonalo katika nchini viongozi wetu.
doesn't want
Hawa watu wanaotuongoza siku zote hawataki kufuata haki.
to in. And secondly, is the masses. I mean, we are so, incompetent in going for what is right. I mean,
Anasema unajua sisi wakati mwingine tunakwenda bila kujua kwamba ni kipi ambacho ni kiko sawa.
Our vote, and it's affecting us.
Na ile kura ambayo tumekuwa tukipiga, hata kura zetu zimekuwa zikienda ndivyo sivyo, na hii imekuwa ikituathiri sana.
Nina, it still counts. We are meant to be educating people.
Anasema sikiliza, sisi tunasoma na tunasoma na pia tunatakiwa tuwaeleweshe watu kwamba wapi tunakwenda na kipi ambacho tunatakiwa tufanye, si ndio?
Because the barristers,
Kwa sababu sisi tunakuja kuwa wanasheria.
You can
Binti alipenda pigo za huyu mtu, kaamba okay, basi cheers na nini, fresh, hamna noma.
Long life and prosperity.
Haya, maisha marefu ya mafanikio. Mara simu inaita.
Yeah, how are you, Sophie? What?
What?
That man is looking for my trouble. Why would he do that?
Kwa nini umefanya hivi?
Why?
Kwa sababu gani?
Just like that?
Yaani imekuwa hivyo?
Oh, all right. Don't worry, I'll call you back.
Kaamba okay, hamna shida, nitakupigia baadaye.
What to do?
Sawa, nitajua kitu gani cha kufanya.
Call you back.
Nitakupigia, nimekwambia.
Who is that?
Nani?
My sister.
Dadangu.
There's a problem.
Kuna shida.
Really?
Shida gani?
What's wrong? You can talk to me. I can.
Ongea na mimi tafadhali. Naweza nikakusaidia.
It's not. Oh, this is bad, man. Why? Don't worry. Don't.
Kaambia usio na wasiwasi.
This is something I need to be there to sort out.
Kuna kitu ambacho nitakiwa niwe pale nikaliweke sawa.
I have a boyfriend or something.
Mara binti anapigiwa simu.
Hello, ma'am.
Hello ma'am. What?
Not again.
What's this?
Okay, I'll be there right away.
Okay, nitakuja sasa hivi.
All right.
Kakake.
Mom.
Is everything all
Kuna tatizo?
Kind of, but
Kaambia siwezi kujua, inabidi niende.
just take my leave now.
Basi wacha mimi niondoke sasa hivi, nikacheki hali ikoje.
More often.
Baada ya hapo nitakupigia.
He's fine now, madam.
Anasema sasa yuko sawa madam.
Doctor, are you sure?
Una uhakika doctor? Akaambia ndio.
Please, I don't want to lose my son.
Anasema sihitaji kumpoteza mwanangu.
Lose him, not now.
Huwezi kumpoteza, yuko sawa.
Just One
Wala hana tatizo lolote. Matatizo tu madogo madogo.
Him, one more to go. So I hope you're ready.
Nafikiri
It's ready. Anything for my son.
No.
majibu yatapatikana,
He'll be needing some food after now.
ila sasa hivi anahitajika apate chakula. Haya, kule kwa bibi ya Tobi, kule kwa Ijeoma.
Where is your father?
Babako yuko wapi?
Tell him to give me the money he collected.
Mwambie babako ampe mtoto wangu pesa aliyemnyang'anya, ambaye ameenda zake.
Yeah, bring the money and give to me now. Else the whole village will gather for us.
Anasema nakwambia ampatie pesa aliyemnyang'anya mwanangu.
I'll beat you.
Nitakupiga eti wewe. Mara mama kaja.
Oh.
Kuna nini? Akaambia mwambie mume wako arudishe pesa aliyochukua kwa mwanangu.
How could you and your husband
Kwa nini wewe na mume wako mnyang'anye mtoto wangu pesa?
Place for herself?
Eh?
Go and give me the money now, else the whole village will gather.
Anasema nakwambia nenda kamwambia akupe hiyo pesa. Kaambia tushakula tayari.
If you know that thing you're going to do tomorrow, begin to do it now.
Kama kuna kitu nataka kwenda kufanya kesho, basi ni bora ukaifanya leo. Fanya hicho unachotaka kufanya tuone.
So you your house.
Hiki ni
You came to somebody's house to look for person. Okay. Are you Eh?
kibao.
How can you if I beat you, if I lay my hands on you, eh? Next time you don't talk to me like that. Are you stupid?
Wewe mpumbavu, unampiga mtoto wangu mbele yangu?
Unakuja nyumbani kwangu kuja kupiga mtoto wangu? Eh?
Your child has no respect.
Kaambia mtoto wako hana adabu.
Rose.
Rose. Kampiga chini. Hey.
You killed me. Eh? My waist! My waist! Rose, you have killed me.
Rose ameniua jamani.
Why are you looking for my trouble?
Wewe ndio umetafuta matatizo eh? Eh? Pumbavu kabisa.
Please, my waist.
Jamani, njia zangu. Njia zangu jamani. Mungu Baba.
Come on.
Mama alipiga kelele kichaga. Sasa kule kwa Dozie. Kozake anasoma kama kawaida. Chali yake Peter ndo naye anaingia.
My guy, my guy.
My guy, my guy. Vipi ase mwanangu?
A chief judge.
Aha, kuna nini?
Wait, wait.
Kitu gani kinaendelea?
Issue with Nina because
Au issue za Nina hazijakaa sawa? Ha? Kuna nini chali yangu?
Can you tell me what happened?
Niambie nini kimetokea?
So this uncle is looking for my trouble.
Anasema ule mjomba wake na Tobe anatafuta matatizo.
You see?
Sumeona sasa? Sumeona?
The kind of in-law you have.
Sijui ni mkwe wa aina gani uliye naye. Eh?
Guy, I have told you.
Nilishakwambia achana na hao watu. Achana nao.
You say I'm always showing myself because I'm a future barrister. Why in God's name would they collect the money that they paid her for the event? And I'm here hoping for the money. Eh?
Na mimi nilikuwa nategemea hizo pesa. Kwa nini wachukue hizo pesa?
Anyway.
Anyway, ngoja tu wataona.
Guy, at my level now, I'm looking forward to their good.
Anasema sasa hivi mwanangu, mimi level yangu sitaki mwanamke ovyo ovyo. Nataka nipate mwanamke ambaye yuko sawa.
Advise you or tell you.
Na kushauri.
Use that equipment to settle.
Weka mambo yakae sawa. Baki na Nina, achana na ule binti.
Nina.
Eh? Nina ndo mwanamke anayeendana na wewe. Eh? Achana Tobi. Tobi atakusaidia nini?
Talk as if you're breathing from your anus.
Alafu hivyo unaongea vitu gani? Haya mambo yanatoka kwenye mdomo wako kweli?
Nice.
Eh? Binti ule ni kila kitu kwangu. Leo unakuja kuniambia vitu vya Nina.
For who I barely know.
Guy, if you go close to her, you will know her. I don't understand.
Get her, stop saying this.
I'm not in that mood right now to advise me wrongly.
Anasema siko kwenye hiyo mood, tafadhali. Unani advise vitu tofauti. Mara simu naita.
Stop saying this is same nonsense.
Haya.
Yeah, hello?
Hello?
What is it?
Nini tatizo?
Talk, I can hear you.
Ongea na kusikiliza.
What? Oh, okay. Just calm down, just calm down. I'm coming to the village first thing tomorrow morning.
Nitakuja kijijini asubuhi na mapema.
Oh, okay.
Okay. Ah.
Guy.
Guy.
My sister. The way she's sounding, I think there's a problem.
Anasema dadangu jinsi anavyoongea, nahisi kuna tatizo. We kila siku Tobe Tobe Tobe. Eh? Kwa nini?
Stop, I'm not talking about Sobe. Who's talking about Sobe here? Just shut your...
Like you're mad. Hey God, why this? Why am I not? Eh? Nina, why didn't you come to me first? You must come to me so that I will accept you with all.
Kwa nini Nina ukuja kwangu kwanza? Jamaa analalamika kweli. Haya.
Mama, sorry.
Mama huku kashaumizwa.
Hey!
Hey.
No.
No. Haiwezekani.
I will not take this at all.
Anasema hii haiwezekani kabisa.
To beat me too.
Eh?
Beat me too. No, my daughter. It's very obvious that Ibokwe and his family wants to kill us.
Yaani nimekuja kugundua Chibukwe na familia yake wanataka kutuua. Hey, mama kila mahali panauma.
It's paining me heavily. My waist is paining me.
Mama.
Mama,
Go free. Oh, this fight will not stop here.
Anasema hii vita havitaishia hapa. Mimi nakwambia kabisa. Yaani hii vita haitaishia hapa.
That's the real talk. See what Mama is saying. They should eat the money. Eat the money. They cannot eat the money.
Hawezi kula hiyo pesa.
It is not Chew it.
Mimi nakwambia.
So I have to collect it. I have to collect it.
Nitaenda kuchukua hiyo pesa. Na kuhakikishia nitaenda kuchukua hela.
I'm going there now.
Mimi sio fala. Tena naenda sasa hivi kuchukua hiyo hela.
The brother will go and collect the money.
I think.
Haya.
Haya. Usiku kaingia.
Rosa.
Rosa.
You did so well.
Hey.
Ijindo, she has seen what she has caused herself.
You know the West broke.
She was lucky. She was lucky that I was not around. I would have dealt with her.
Anasema tena wana bahati mimi sikuwepo nyumbani. Yaani mwanamke ni msumbufu sana. Yaani wanaona alichokifanya ni kitu babu kubwa.
Her waist broke. But see Sobe, she will not come back to this house again.
But she come.
That girl, she has cost me so much. This house, she herself said bye-bye to this house. If she wants to see what I will do to her, let her come to this house first.
Mama, what are you saying? That is, she's coming back to this house. I don't see that happening.
It is better she sleeps there. This is not her first time. If she decides to come back to this house this night, she will be a dead person. She will be a dead person.
But you people are talking too much. My own is that once I go inside now, na Jimmy. Papa, Arinze should.
Anasema baba,
I am very, very, very well prepared for Arinze.
Mimi nimeshajiandaa. Nimeshajiandaa vya kutosha.
Eh?
Eh?
Otesa Ataji.
Yaani utaona nitakachokifanya.
I'm going to eat Arinze.
Nitaenda Baba.
Papa. Let's go inside and sleep.
Twende ndani tukalale.
He's not coming back.
Hawa watu hawaji.
She will sleep outside. Let's go inside.
Utalala nje mpaka saa ngapi? Twende zetu ndani.
And start Jimmy for fight tomorrow.
Hebu subiri utaona.
You can go in and sleep.
Nyie nendeni mkalale.
Here.
Mimi siendi kulala, nasubiri hapa.
Okay, let's wait. Sobe.
Pamekucha. Wow. Udoka, kumekucha asubuhi.
Udoka, sorry, I slept late last night. Let me help you sweep.
Hebu ngoja nikusaidie kufanya usafi.
What is it?
Unataka nini?
Yourself. What is it? Eh? What is it?
Shida ni nini?
Is it the time newly married lady?
Huyu ndio mwanamke ulio leo anakuja kuamka saa hizi.
I'm warning you now.
Tena nakukanya usinizoee.
I will hit you this broom. Don't let me hit you this broom. I'm warning Donna, why are you saying that?
Nitakupiga na hii fagio. Kwa nini unasema hivyo?
No. Udoka.
Udoka.
What is it?
Shida ni nini?
Mama, good morning. Good morning.
Mama za asubuhi. Asubuhi nini?
Warn your son's wife.
Tena mkanye mtoto, mke wa mtoto wako. Mkanye kabisa.
Mama will kill her.
Mama, nitakuja nimuue eti.
No, I don't understand Udoka.
Jamani mimi sielewi Udoka, kwa nini nimekosea nini?
Insulting me.
Eh?
You are very, very foolish.
Wewe ni mwanamke mpumbavu sana. Yaani mwanamke wewe ni mgeni hapo umekuja kulala mpaka saa hizi.
Sweep.
Eh? Unataka uje ufagiliwe uwanja.
Did your mother really train you?
Hivi mama yako alikufundisha kweli?
I'm asking you.
Nakuuliza, mama yako amekufundisha hivyo?
You to stay away from me and my daughter. Stay away from us.
Kaa mbali mimi na mtoto wangu.
First to this family as a gold digger.
Umesikia?
Stay away from us. Stay away from us. Don't let me remember you. Do not permit me to sleep and remain for you. If I do, you will not like me. You will regret of knowing me. Clear away. Stay out of my way. Udoka.
Mama.
Don't mind the foolish idiot. Continue what you are doing.
Mama, you should have allowed me to sweep this thing on her leg.
I say.
Come on, continue.
Mungu wangu. Binti anashangaa maisha gani? Wakati mwingine unaweza ukawa unafurahia kuolewa, kumbe umekuja kukanyaga moto. Bora ukae kwenu. Hiyo ndio familia. Sasa mtaalamu amerudi nyumbani. Pokelewa na familia. Peter.
Where is Mama?
Mama yuko wapi?
She's at the village clinic.
Yuko kwenye kliniki ya pale kijijini.
There is big trouble.
Kuna tatizo kubwa sana.
What do you mean there is trouble?
Unamaanisha nini ukisema kuna tatizo?
Where is Sobe?
Sobe yuko wapi?
Sobe is at the village hospital with Mama.
Akaambia Tobe yuko kule kijijini hospitalini, yuko na mama.
Again, and have to spend a whole lot of money before she can walk again.
Mama ana shida gani? Da.
I don't understand.
Kaambia sielewi.
Happened yesterday.
Kitu gani kimetokea leo?
Long story. Sobe work yesterday.
Kaambia ni hadithi ndefu sana.
When she came back, her uncle and others collected the money she made. But she said the man promised to give her the balance tomorrow morning.
And they had to beat my own mother up.
Kwa hiyo akampiga na mamangu, sio?
They have finally stepped their feet on the tail of a tiger.
Yaani kweli sasa wamekuja kuweka mikono yao kwenye mkia wa simba.
Devour them
I trust you.
Kaambia nakuamini kakangu. Nakuamini, subiri.
Fight them. You must
wapige kabisa, wapige. Yaani wapige. Hawajui sheria ichukuliwage mkononi. Inakuwaje katika sehemu ya tatu ngoma hii hapa kama kawaida kutoka Wakali Kwanza, sambamba kabisa na Dr. Kibopile, tukizidi kumwaga moto mnene ndani ya Tanzania.
Uncle, The house.
wewe tu.
How?
He sent me away. Me and my truck of business.
I don't understand. Like he sent you out of the house.
I said, Uncle, he said, get out with your truck of business. Get out. I said, only me? He said, no. With your truck of business, no space. Get out.
That's incredible. Is he retarded? Eh? Is it okay to send you out of your own house?
I still asked him. I should go and come back. He said, no, get out. With your truck of business.
You know where you are?
This is Nollywood Pictures TV.